KTN katika majengo ya Bunge.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Kuna migawanyiko inayokaribia ndani ya kikosi cha Linda Mwananchi kinachoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, huku viongozi wakuu wakiendelea kutofautiana kuhusu misimamo na njia watakayochukua kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mvutano umeendelea kukua huku upande mmoja ukiunga mkono pendekezo la kujiunga na muungano wa upinzani, huku mwingine ukisisitiza kuwa vuguvugu hilo la vijana linapaswa kujipanga kisiasa mbali na wanasiasa waliokomaa. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, tofauti hizi zinaanza kufifisha msisimko na mvutano ambao timu hiyo ya Linda Mwananchi ilianza nao.
Wakati timu ya Linda Mwananchi ilipozinduliwa kwa kasi mwezi Februari mwaka huu, ilitikisa siasa za nchi kwa nguvu na ikawa kipengele kikuu katika ulingo wa upinzani kwa mwaka 2027, hivyo kuzidisha nguvu zaidi kwa upinzani wa Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Miezi minne baadaye, kasi hiyo inaonekana kupungua huku shughuli chache zikifanyika uwanjani, jambo linalotishia umaarufu wao kadri uchaguzi mkuu unavyokaribia. Na sasa inafahamika kuwa wanachama ndani ya muungano huo wanavutana pande tofauti.
Sasa ile makoso anasema ni kwamba Sifuna, usiende huku, angalia barabara, hata wewe unaweza kuwa rais wa taifa na watu wataunga mkono wewe.
Tofauti zenyewe zikiwa, je, Linda Mwananchi jiunge na mrengo wa upinzani na kufanya kazi na Kalonzo na Gachagua, au wajipange kivyao na hatimaye kumwasilisha Edwin Sifuna kama mgombea wao wa kiti cha urais?
Na nikamwambia hawa vijana hata kama hawapendi William Ruto, hawapendi Wamunyoro. Sasa huwezi toka kwa William Ruto ati unaenda kwa Wamunyoro. Hapa tutakwambia bwana, kichwa yako sio timamu.
Tofauti hizo zimepunguza shughuli zao, jambo ambalo sasa wanachama wa serikali jumuishi wanatumia fursa hiyo na hata wameanza kuwashawishi baadhi ya viongozi wasioridhika kujiunga nao.
As we speak now, we are talking to Caleb Amisi. We have engaged him formally. And very soon, if the negotiation goes successful, he'll join the Ruto two-term.
Timu ya Linda Mwananchi lazimika kusitisha mkutano wao wa wiki iliyopita katika kaunti ya Kisii na sasa umehamishwa Ijumaa wiki hii.
There seems to be a huge political differences in that Linda Mwananchi team. So those differences are the ones we are capitalizing on to pull our brother Caleb Amisi on our side.
I will not talk about Caleb Amisi, and he knows where he's coming from.
Nilipinga serikali kama unakula ndani ya serikali, alafu nakuja kuniita mimi mall. Shame on you.
We are fighting harder to ensure that we kill and kill completely the Linda Mwananchi wave, because the Tawe movement wave is already done and dusted. We finished with it.
Timu ya Linda Mwananchi imekuwa ikiepuka kufanya mikutano ya pamoja na viongozi wa upinzani, huku baadhi yao wakiamua kukutana na viongozi hao tofauti ili kujipanga kuhusu njia ya mbele, hali iliyowacha wafuasi wao na maswali kuhusu kama upinzani utabaki mmoja na kumkabili Rais William Ruto kwenye kura kama kundi moja na mgombea mmoja wa urais. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Na shule ya upili ya wasichana